Taarifa kwamba kwa bahati njema bidhaa nyingi za vyakula zitakazouzwa kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani zimeingizwa nchini mapema kabla ya kuibuka kwa mgogoro wa Urusi na UKraine. Kwa hivyo nawasihi wale wafanyabiashara wenye tamaa wasiutumie mgogoro huo kuwa ni kisingizio cha kupandisha bei. Serikali haitosita kuwachukulia hatua kali za kisheria wafanyabiashara wote watakaokwenda kinyume na maagizo inayoyatoa.
Aidha, Alhaji Mwinyi amesema katika mwezi mtukufu Ramadhani serikali imeweka bei elekezi na kushusha kodi kwenye bidhaa muhimu za mwezi mtukufu Ramadhani na kuwataka watendaji wote kuanzia ngazi za masheha, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kufuatilia uendeshaji wa biashara katika maeneo yao.
Nawahimiza wakuu wa taasisi zinazoshughulika na biashara, wakuu wa mikoa, wilaya na masheha wahakikishe kwamba wanafuatilia kwa karibu sana mwenendo wa bei za bidhaa mbalimbali katika maeneo yao ya utawala na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaojaribu kukiuka sheria na maagizo yaliyotolewa. Kheri, rehema na baraka za mwezi huu.